Automatic. The moment that you have given your life, you have surrendered your life to Him. Hallelujah.
Amen.
Automatic, that particular property belongs to you. Hallelujah. Now, hutasema ya kwamba ni ya yule. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The ownership must change. How will it change? Ni wakati ambapo yeye hayuko in that presence. Hallelujah.
Amen.
Na wakati ambapo tunapoingia mahali hapa, tunaenda kwa nyumba yetu, nyumba ya baba yetu, amani yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ikiwa kwamba ni yetu, unaitanishwa pamoja nayo, you have the right kuita hii na hii na hii. Hallelujah.
Amen.
You have the right. But the many Christians today, we are in the church, but we don't have that right. Hallelujah.
Amen.
We don't have that right. And that right tunasema tu, oh, ni ya mtu, ni ya mchungaji peke yake, ama ni ya nani peke yake, ni ya viongozi peke yake, ama ni ya nani peke yake. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So hivyo, what we need, si sote tumeitwa na mtu nani? Mtu mmoja. Na huyu mtu mmoja ndiye ametutengeneza. Hallelujah.
Amen.
Ndiye ametutengeneza. But today nilikuwa na introduce the new topic. Bwana asifiwe sana.
Amen.
But because of the Holy Spirit that guides us from another dimensions, and we thank God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Today we are going to speak about the holiness. And the holiness, and the topic is extraordinary. Extraordinary. I know some of us, we have heard that word one day, but today we are going to the holiness, extraordinary. The main book today, or the major book, is Ephesians chapter 3. Ephesians chapter 3. Ephesians chapter 3, verses 10. Hallelujah.